Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Muda wangu ni mchache sana, na nitaomba katika nitakayoyasema mawili tu yathibiti katika nyoyo zetu kihakika. Tuseme amin. Wakati anaongea mwalimu wangu Sheikh Haikal, ametufikia mgeni Sheikh Abul Hassan Sharif, mudiri wa Madrasati Irshad kule Lushoto. Mimi kule utakuwa umeniona, ila labda haujaninani sana. Mara nyingi tunapatikana Korogwe pale na kina Ustadh Harith na wengine tunakuwa pale. Ninakusudia niseme kwa haraka sana Nabii Muhammad, na niliwahi kusema mahala, nasema tena na leo, katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Ibn Abi Dunya katika kitabu Shukri, ni kwamba man utiya khairan faru'iya alayhi summiya habib Allah. Man utiya khairan faru'iya alayhi, au sivyo, summiya habib Allah. Wa fi riwaya faru'iya alayhi muhaddithan bi ni'matillah. Wa man utiya khairan falam yura alayhi summiya baghid Allah. Maneno haya mawili tu basi yanatosha. Kiswahili chake Nabii Muhammad asema yeyote atakayepewa kheri. Kheri hapo wanazuoni wameshindana kwenye tafsiri kweli kweli. Kheri nini? Wapo waliosema khairan bi maana alislam, yeyote atakayepewa kheri Uislamu. Wengine wakasema khairan ilman, yeyote atakayepewa ilmu akapewa kheri, akapewa Uislamu, akapewa ilmu. Wengine wakasema wengine wakaingiza katika kitabu al-Iyali khairan, watoto wema. Yote hiyo mtu huyu ukipewa kheri, kisha ile kheri faruia alayhi, ikaonekana vile unavyofanya Uislamu wako ukawa sawa sawa, ukiambiwa funga sawa sawa, tekeleza mambo ni sawa sawa, fanya hivi ni sawa sawa, nenda hivi ni sawa sawa, hakuna malipo utakayoyapata zaidi. Anatuambia Nabii Muhammad, sumia habibullah, mtu huyo ataitwa kipenzi cha Allah subhanahu. Sasa ukiitwa kipenzi cha Allah kuna shida tena? Ustadhi Ishaqa Muhaji, sisi tunamshukuru, japo amechelewa kama alivyosema ndugu yangu, na nitasema pia leo vizuri tu, mnisikilize vizuri, nitasema vizuri tu, msikilize. Katika kanuni za kiilmu ni kusema haki, sio unasema kisiasa siasa hivi. Yaani katika kanuni za kiilmu sio jamani jamani, ilmu inasemwa tu, kama nieleweka vizuri. Ilmu inasemwa hivi, mtu akirukui sharti ashike magoti, na unaposhika magoti sharti ushike hivi. Uwe wewe ni ndugu, ni sharifu kama ndugu yangu hapa, uwe si sharifu kama mimi, lakini swala zetu ni mamoja, au sio sharifu? Lakini wewe sasa ukiwa sharifu hata usiporukui ni sawa sawa, ukiwa anajua, au sivyo wewe usiposujudu ni sawa sawa, kwa sababu wewe ni katika kichukuu cha Nabii Muhammadi. Bana, hii siasa bana. Hakuna kitakachotusaidia sisi tunaosomesha madarasa kama kupendana, kama kupendana. Man utiya khairan faru'iya alayhi summiya habib Allah, ni kupendana. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaduna ila 'alimi al-ghaibi wash-shahada, au sivyo? Wa qul i'malu, fanyeni kazi, fanyeni majukumu ya kiilmu. Majukumu ya kiilmu ni kila mtu kumpa thamani mwenzake anayesomesha ilmu. Mimi nikupe wewe Ustadhi Muhaji, wewe Ustadhi Muhaji unipe mimi wa Mwalimu Omari. Hakuna habari ya kwamba yule ni mtukufu, yule ni mkubwa, yule ni... Watu wote tunafanya kazi ya Allah subhana, wote kazi yetu ni moja sisi sote. Tukisikia mwenzetu ana jukumu la ujenzi wa msikiti, kila mwalimu anayejua kuna tajiri tajiri wake huko aende huko akatafute kama ni laki, yeye akileta laki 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 laki, tukampa leo mwalimu Isihaka.
Hamjibiwi dua kwa sababu hii na hii. Huu ndio Uislamu, au sivyo? Huu ndio Uislamu. Na siku ya Idi ikimalizika, siku ya Idi mna uwezo walimu mkakaa siku ya Idi. Sisi ndo tuna watu, lazima tuseme hivyo. Sisi tuna watu, au mnasemaje? Sisi tukiwaita mtakataa. Siku ile ya Idi ile, basi wale walimu wanakaa. Safari hii tukafanye kwa nani? Safari hii kwa mwalimu Nuhu tunakwenda. Kila mwalimu ana 20,000 20,000 hapa, au sivyo? Tunakwenda pale. Haya, tunataka tumnani mwenzetu hapa, tunamwinua mwenzetu. Bwana, tunakuachia bati ngapi hapa leo? Au una shida gani? Sisi tuna shida ya tofali, tuna shida ya simenti, tunamwachia pale. Kila mmoja amebeba beba watu wake hapa nyuma, wawili watatu wanaweza kumhami yule mwalimu. Tunakwenda pale. Uislamu ndio utakwenda mbele, au sivyo? Uislamu utakwenda mbele, lakini kwa sharti moja tu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina pia, au sivyo? Tuseme kaula sadika, wa kunu ma'a sadiqin, kwani pamoja na watu wa kweli. Hii ni sura Tauba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Sasa mkiwa ni watu wa kweli, wa kul imalu, sasa mkitenda, fasayara Allah amalakum, au sivyo? Mungu mwenyewe ataona mnavyotenda, mtume ataona na waumini wataona kwamba jinsi mnavyotenda na mambo yenu mnavyofanya. Hili ni la kwanza. Hivyo nitaomba tunapokuja katika mikusanyiko kama hii tuonyeshe nguvu ya wahdatul muslimin, kwamba sisi Waislamu kweli. Na kama kuna mtu, watu wamekuwa ni wambea wambea sana, maana mtu anatoka huko, Ustadh Muhaji, unajua na habari mwalimu Omari bwana alikuwa akisema bwana wewe bwana ni kadha ni kadha ni kadha, kumbe Ustadh Isihaka bwana huyu bwana hana chumvi nyumbani, atakumpe hela, au sivyo? Mshike mkono, mwambie twende twende twende, jifanye kichaa kabisa, twende tukasikilize huko kwamba alikuwa akisema nini. Atakwambia najua sitaki fitna bwana, pumbavu wewe, si ndio ulikuwa unaleta fitna hapo wewe. Kwa kinachotendeka tendeka humu katika majukumu yetu sisi ni kuchonganishwa, lakini hakuna mwalimu hata mmoja asiyependa mwenzake, wote tunapendana, lakini ni mtu analeta vijineno neno vyake ili kahawa ipate nini. Sijasema watu wasiuze kahawa, ili kahawa za Kilongo, ili kahawa ipate kashata yake. Lakini na wallahi kitakachotusaidia makaburi yetu yawe ni nuru na raudhatu min riyadhil janna.